Kabla ya kufa kwake alifanya sherehe na wanafunzi wake. Hizo zote ni sherehe za kumkumbuka Kristo. Sasa tuangalie mojawapo ya inayohusu kufufuka kwake, lakini pia ina apply katika kuzaliwa kwake. Katika kuzaliwa kwake inasema hivi, na anaisema katika hali ambayo anasema tuifanye tu karamu, hataki tu, hasemi kwamba ni kwa ajili ya kitu fulani. Kwa mfano mstari wa 8 anasema hivi. Wakorintho wa kwanza 5:8 anasema hivi. Basi na tuifanye karamu si kwa chachu ya kale wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika ndiyo weupe wa moyo na kweli. Mungu anataka tufanye karamu. Ni nini? Ni sherehe. Karamu ni tukio kama la kusherehekea Christmas. Lakini tusifanye kwa mambo mabaya, sio kwa uovu. Tuifanye kwa wema. Tufanye kwa ibada. Tufanye kwa kusoma maneno ya Mungu. Tufanye kwa upendo katikati yetu. Mungu anataka tufanye sherehe, lakini anaweka na kama onyo, anasema tusifanye kwa chachu mbaya, kwa chachu ya kale. Chachu Biblia inasema ni dhambi. Leo hii kuna watu wanafanya sherehe ya Christmas kwa madhambi makubwa kabisa kabisa. Kabisa. Na mtu anaweza kusema kwani kuna tatizo lolote? Tatizo lipo. Kwa sababu Mungu hapendi vile vile. Na anasema tusifanye kwa chachu na uovu na ubaya. Kwa hiyo Mungu anataka tufanye sherehe, lakini tufanye karamu ya wema. Karamu ya wema, karamu ya ibada. Twende katika kitabu cha Luka mlango ule wa 20. Tulikuwa kwenye Wakorintho wa kwanza, turudi kushoto sana pale. Kuna Luka mlango wa 22 mstari wa 19, Biblia inasema Luka 22:19, Biblia inasema Luka 22:19 anasema akatwaa mkate akashukuru akaumega akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Unasema huu mstari unaingiaje? Huu ni mstari wa Yesu alipokuwa anaweka meza ya Bwana. Lakini anatuambia kwamba tunapofanya mambo kama haya tuwe tunafanya kwa lengo la ukumbusho. Lengo la Christmas sio kwamba Kristo anazaliwa upya, hapana. Sio kusema kwamba kuna kitu kingine cha ajabu, hapana. Ni ukumbusho. Kama anasema mnapofanya mambo mnanikumbuka mimi. Tunafanya Christmas kwa sababu ya kumkumbuka. Leo hii kuna watu wanafanya sherehe za kuzaliwa. Anataka kukumbuka siku yake ya kuzaliwa. Sherehe za uhuru, sherehe za nini? Sasa hivyo vitu vyote, sherehe ya kuzaliwa kwa mwanadamu na sherehe ya kuzaliwa kwa Kristo, ipi ni kubwa? Ya Kristo. Basi kama watu wanafanya sherehe za kuzaliwa kwao, nadhani walitakiwa wafanye za Kristo kabla ya hizo nyingine zozote. Kama watu wanakumbuka sherehe za kuzaliwa kwa mataifa yao, basi sherehe ya Kristo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo Mungu anataka tufanye sherehe, na mojawapo ikiwa ni kukumbuka. Ikiwa ni kumkumbuka ili kusudi asipotee katika kumbukumbu zetu. Ni mapenzi ya shetani kumsahaulisha mwanadamu habari za muumba wake. Sasa Mungu anasema katikati ya matukio yenu mfanye na sherehe za kunikumbuka mimi. Na anasema mojawapo ni hii na mojawapo ni hii ya Christmas. Mojawapo ni hii tuliyosoma kwenye siku ya chakula cha jioni cha Kristo na wanafunzi wake. Lengo alikuwa anasema ninafanya hivi sio kwa jambo jingine, kwa ajili niweze kunikumbuka. Leo tunakumbuka habari za kuzaliwa kwa Kristo. Ili kusudi kesho na kesho mpeleke Kristo kwa watu ambao hawana Kristo katika mioyo yao. Twende, tulikuwa katika Luka, turudi kwenye Luka bado, Luka sehemu kadhaa kadhaa. Twende Luka 2 pale mahususi maalum kwa ajili ya Christmas, ya kuzaliwa kwa Kristo. Luka 2:8 mpaka 10 anasema hivi, 8 mpaka 10 anasema Luka 2:8 mpaka 10 anasema, na katika nchi ile walikuwa kwa wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu, malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nimewaletea habari njema ya furaha kuu itakayo kuwa kwa watu wote. Hili ni habari za sherehe.
Ni habari za kusherehekea, za kushangilia. Anasema nawaletea habari za furaha kuu. Ni mapenzi ya Mungu kwamba tusherehekee. Leo hii tutakuja kuligusa, nitakuwa naligusa na baadaye nitaligusa mahususi maalum. Lakini kuna mipango ya ulimwengu ya kujaribu Christmas ibaki lakini isihusu habari za Kristo. Kama ni biashara, kama ni nini, lakini watu washerekee vitu vingine, washerekee miziki na nini, lakini Kristo asiwemo. Na ndio maana ya somo la leo, somo la leo. Unaweza kusema kwamba kama umerudia, hapana. Sijarudia, nataka kuonyesheni kwamba ni mapenzi ya Mungu kwamba tufanye sherehe. Na leo hii pia kuna makundi ya kidini, makundi ya kiimani, madhehebu yanajitahidi kukuambia kwamba hatutaki kusherehekea Christmas. Ndio sio? Yako mengi. Na wanaweza wakaamua kabisa kwenda kulima kabisa ili kusudi kuonyesha kwamba leo haina maana. Na hoja nyingine tutakuja kuiona, nitaenda huko baadaye, nitangulie kuigusa. Hoja nyingine anakuambia hakuna anayejua Kristo alizaliwa tarehe ngapi. Watanzania wote wanajua tarehe walizozaliwa. Je, kwenye vitambulisho vyao kumeandikwa tarehe zao za kuzaliwa? Zimeandikwa ziandikwa? Nyingine ni za uongo, nyingine kama hujui tarehe inajulikana ni tarehe 1 mwezi wa 7 wa mwaka unaohisi ulizaliwa. Lazima uwe na tarehe ya kuzaliwa. Tunachokijua Kristo alizaliwa. Kristo alizaliwa katika mazingira ya kimaskini. Hakuzaliwa hospitali, hakuzaliwa kwenye nyumba za wageni na kutunza kumbukumbu wa wageni. Alizaliwa kwenye holi la ng'ombe ili kusudi afanane na baadhi yetu tuliozaliwa sehemu ya uchochoroni. Tulizaliwa uchochoroni wengine. Yes. Ndiyo sio? Kristo alizaliwa kama wewe na mimi, hana tarehe. Kama huna tarehe ujue kwamba una ndugu yako mmoja anaitwa Kristo, naye hana tarehe. Lakini tunasherehekea siku yake kuzaliwa kama ambavyo tunasherehekea siku yako kuzaliwa hata kama hujui kama ulizaliwa mwaka gani. Tutakupa tarehe. Tukisema kwamba leo ikitokea kwamba tunaamua, ikitokea tukasema tutakuwa tunasherehekea tarehe ya kuzaliwa kwa Kristo mwezi wa 6, haitatuzuia. Biblia inasema siku sio kitu cha msingi. Tukio ndio la msingi. Kwa mfano ukiwa umezaliwa labda tarehe 1 Januari. Hiyo tarehe ukakuta labda ulikuwa huna nafasi au mazingira hayakuwa yanaruhusu. Unaweza ukasherehekea tarehe 3 Januari, bado ile sherehe ikawa ya kwako. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Tarehe unaisogeza mbele. Kwa hiyo tarehe ni kisingizio tu kwamba Kristo asahauliwe, asikumbukwe. Kuna vitu vingi viko juu ya dunia hii visivyojulikana tarehe zake lakini vinaendelea kama kawaida. Wengine wanakuambia ni sikukuu ya kipagani, ni sikukuu ya hivi mnajua siku ya Jumapili kesho inaitwa siku ya jua. Watu walikuwa wanaabudu jua siku ya Jumapili, lakini ni siku aliyoumba Mungu. Ndio inaitwa Sunday. Sun maana yake ni siku. Unajua kwamba siku ya Jumamosi ni Saturday, Saturday ni Satan, Satan ni shetani. Ni siku ya shetani. Lakini aliyeumba ni Mungu. Majina mengi ya siku zetu hizi ni majina yenye asili ya ushetani. Haizuii kuwa siku. Siku ya Jumatatu ni Moon Day. Inazaa neno Monday. Moon, siku ya kusherehekea mwezi. Na ni mambo ambayo Mungu hapendezwi nayo. Nenda kasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 4. Anasema sitaki muangalie juu, mlione jua mwanze kama kuliabudu abudu. Lakini siku zinaabudu jua. Siku zinaabudu shetani, siku ya Jumamosi ya Sabato. Siku ya shetani. Lakini aliyeumba ni Mungu. Unaweza usio ukanielewa vibaya. Majina yale yalivyoitwa. Leo hii ukimzaa mtoto ukamuita jina baya, Mungu hamuiti jina baya. Mungu anajua huyu ni mwanangu naye. Unaweza ukamuita sijui na majuto, lakini Mungu hamnyimi kumjua. Wewe unachomuita siku ukaita hii ni siku ya kishetani, haimzui Mungu kwamba ni siku aliyoumba yeye. Vitu vya Mungu viko pale pale. Vitu vya Mungu viko pale pale. Mungu anapenda tusherekee. Unaona malaika wanatoka mbinguni Mstari wa 13 anasema mara walikuwako pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, kama majeshi ya mbinguni, malaika ya mbinguni wanasherehekea kuzaliwa kwa Kristo, wewe na mimi ni nani tusisherehekee? Wewe na mimi ni nani? Unaweza kusema sisi tuliko hapa tunasherehekea. Ni kweli tunasherehekea, lakini tunahubiri hapa watu wengine wanatufuatilia kutokea mbali. Kwa hiyo tunaongea sisi lakini tunaambia na watu wengine. Watu wanakuambia kwamba wanataka mbingu zinasherehekea. Tena kwa Kristo ambaye hana kazi kwao. Hakuwa na wakomboa mbinguni, hakuna cha ukombozi. Ukombozi uko hapa duniani. Basi imetupasa sisi zaidi kusherehekea. Unaweza kusema ili somo unaweza usielewe maana yake leo kwa baadhi ya mambo. Lakini lina maana kwamba kesho kesho usije ukaingizwa katika mkumbo, ukadanganywa. Haiwezekani mbingu zishangilie mwanadamu ajifanye kwamba hawezi kashangilia. Mstari ule wa 15 na kuendelea anasema, twende haraka. Anasema ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliwaambia, haya na twende mpaka Bethlehem tukalione hilo lililofanyika aliyotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomuona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akaiweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliosikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Huku ndiko kushangilia, huku ndiko kusherehekea, kumsifu Mungu, kumtukuza Mungu. Yalifanyika kwao, yanafanyika na kwetu. Kwa hiyo tunaona kwamba ni mapenzi ya Mungu kwamba tusherekee. Anasema tufanye karamu, tufanye sherehe, lakini ni sherehe isiyo na uovu, isiyo na uchafu. Kama unaoendelea huko kote kabisa. Ni mengi yanayoendelea huko kote. Siku ya leo na kesho. Na yameanza hata jana naamini. Naamini yameanza hata katikati ya wiki huko nyuma. Watu wameanza mapema. Ulevi. Ulevi ni mwingi sana kwenye sikukuu, wanakuambia tunasherehekea Christmas. Huko ni kumtukana Mungu. Biblia inasema revukeni enyi walevi. Kwa hiyo tusikubali kudanganywa na mazingira yanayotuzunguka na waovu na nini. Neno la Mungu ndio linaweza kutunyosha na kutuambia kweli ikusudi. Ni mapenzi ya Mungu tujue kweli. Twende hoja ya pili. Mungu anapenda tushangilie, lakini hoja ya pili inasema Mungu anachukia sherehe za dini zisizo na Kristo. Kukitokea sherehe na ni za kidini kama Christmas hizi. Kama hizi zote zinazoendelea duniani na mpaka makanisani. Na makanisa mengine yanafanya tu, yani yanamsherehekea Kristo kwa matendo lakini sio rohoni. Na ni mengi huko, sitaenda huko leo. Hicho kitu kimsingi hakimpendezi Mungu. Hakimpendezi Mungu. Twende katika vitabu kadhaa vya Agano la Kale. Mungu hapendezwi. Hoja tunayoiona, Mungu anataka tusherehekee lakini hapendezwi na sherehe zisizo na utakatifu, zisizo na Kristo. Hapendi Christmas sio kwa na Kristo. Twende katika kitabu cha Amos mlango ule wa 5 mstari wa 21. Twende haraka kidogo. Amos 5:21 niende haraka. Amos 5:21 anasema hivi. Mimi, sikiliza sasa, huyu Mungu anasema sasa. Mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau. Nami sitapendezwa na mikutano yenu ya dini. Unaona kwamba hapo kuna onyo hapo. Anasema sikukuu zenu za kidini dini hizi na mikutano yenu ya dini siipendi. Sio kwamba iliisha wakati wa Yoeli, imejaa leo hii kwenye makanisa. Watu wanaenda kufanya ndivyo sivyo. Kama ilikuwepo wakati wa zamani, sasa hivi ni zaidi. Kwa hiyo kuna sherehe ambazo Mungu hapendezi nazo na atazifafanua. Anasema sipendezwi nazo. Twende kwenye Amos hiyo hiyo, tulikuwa kwenye Amos 5, turuke mpaka Amos 8, mstari wa 10 na mstari wa 10 tuna peke yake unatosha. Biblia inasema mstari wa 10 anasema hivi: nami nitazigeuza sikukuu zenu kuwa maombolezo na nyimbo zenu zote kuwa vilio, nami nitatia nguo za magunia katika viuno vyenu na upaa katika kichwa.
Nami nitayafanya haya kuwa kama maombolezo kwa ajili ya mwana wa pekee na mwisho wake kama siku ya uchungu. Mungu alikuwa anaongelea habari za watu wanaosherehekea. Kuna vitu vilikuwa vinamuudhi. Unaweza ukasema sasa mbona hajavisema? Lazima tuvitafute. Tuvijue Biblia. Asipovisema kwenye mstari mmoja anasema kwenye mstari mwingine. Kuna siku za kidini Mungu anasema hizo sizitaki. Kama ambavyo anasema sipendezwi na kufunga kwenu kwenye Isaya mlango wa 58 anasema mnashinda njaa, mnadanganya kwamba mmefunga, kama anavyosema sipendezwi na sadaka zenu, na sikukuu zenu za mwandamo wa mwezi na sikukuu zenu za, kuna vitu havipendezi Mungu. Hivyo hatuwezi kuacha kuvisema jamani. Tutakuwa tunajidanganya, tunataka kuwa kama hao wote ambao wanakemewa na Mungu. Hem tuzifafanue hizo sikukuu asizopenda Mungu. Twende katika kitabu cha Isaya. Isaya 1:14. Isaya 1:14, Isaya 1 yote Mungu anaongelea mambo yalikuwa yanaendelea katikati ya taifa lake la Yuda, ambayo yalikuwa hayampendezi. Utoaji wao wa sadaka ulikuwa unamuudhi. Uimbaji wao unamuudhi. Anasema mnafanya maovu, mnaonea, mnasengenya, hamsikii neno langu, halafu mnakuja mnafanyia sherehe, mnanipa sadaka, mnanifanyia vitu. Anasema hivi vitu sivitaki. Ndio Isaya 1 kimsingi ndio Isaya kitabu chote kinasema. Lakini Isaya 1 peke yake tunaweza kaenda pale tuangalie kuna vitu tukiwa katika makanisa ambayo hayasomi neno la Mungu, ambayo hayatafakari maneno ya Mungu, yanaenda mienendo ya kidunia dunia, Mungu anasema hizo sikukuu pia sizitaki. Imeandikwa kwenye Biblia, hatuwezi tukaacha kuyasoma hata kidogo. Isaya 1 anasema mstari ule wa 14 anasema hivi: Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu, karamu ndo sikukuu hizo ndo sherehe zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia. Mambo hayo yananilemea, nimechoka kuyachukua. Sina muda wa kwenda huko, rudi huku nyuma usome. Isaya 1 huku nyuma. Hivi vitu vilikuwa anaeleza sababu kwa nini havipendi. Hivi vitu vinaendelea kwenye makanisa ya leo. Leo sina muda, leo sio siku ya kuanza kushutumu imani. Sio sehemu yake kwa leo kimsingi. Ngoja kidogo twende tofauti. Lakini nenda kasome pale wewe mwenyewe kama una muda. Uangalie vitu vilivyokuwa vinafanya Mungu achukizwe na sikukuu zilizoamriwa. Tena zimeamriwa na Mungu. Kama na nataka mfanye karamu, nikumbuke kuzaliwa kwangu, mkumbuke ukombozi wenu mlioupata kutoka kwa kifo changu na nini. Anasema nimewaamuru ndio, lakini ninachukia mnavyofahamu jinsi mienendo yenu. Jamani tuwe makini tusimchukize Mungu wetu. Anasema katika kitabu cha Hosea, tulikuwa kwenye Isaya, tunaruka tunavuka wale manabii wakubwa wakubwa kina Yeremia, kina Ezekiel, na maombolezo kwa katikati yao. Tunarudi kwenye kitabu na Daniel, tunarudi katika Hosea. Hosea mlango ule Hosea 2:11 anasema hivi. Kitabu cha Hosea, tusikilize maneno ya Mungu. Hosea 2:11 anasema hivi. Sikiliza. Anasema hivi. Tena nitaikomesha furaha yako yote na sikukuu zako. Mungu anajipanga kukomesha furaha ya watu fulani. Na hao walikuwa ni taifa lake. Hao ni haki msingi ni makanisa. Ndiyo maana nafasi ya wana wa Israeli sasa hivi ni kanisa la Mungu. Anasema nitazikomesha sikukuu zenu na sikukuu za mwandamo wa mwezi na sabato zake na makusanyiko yako yote yaliyoamriwa. Anasema nitazikomesha, nitakuwa sipendezwi. Jamani tufanye Christmas inayompendeza. Tufanye Pasaka inayopendeza Mungu. Tufanye ibada za Jumapili zinazompendeza Mungu. Kama inawezekana, kwa kadri inavyowezekana. Kwa kadri inavyowezekana. Na lazima iwezekane kimsingi. Kwa hiyo unaona kwamba Mungu hapendezwi na sikukuu ambazo zimemweka pembeni Kristo, zimeweka pembeni utakatifu, zimeweka pembeni kama hizi Krismasi zinazoendelea kwenye uso wa dunia. Nyingi hazimpendezi Mungu. Lakini ya kwangu na wewe zinampendeza Mungu. Na bado tunafanya makosa, tujitakase zaidi. Krismasi ya mwakani iwe nzuri zaidi kuliko mwaka huu kiroho. Hata kimwili haina ubaya. Tuende katika hoja ya tatu nasema, kuna juhudi kubwa kufifisha habari za Christmas. Nitangulia kuisema, ngoja nifafanue kwa mistari kadhaa kadhaa. Kuna mipango ya dunia hii. Mpango wa kwanza ngoja niwaambie unapitia kwenye kwa Wayahudi. Mtu ambaye hajui maana ya Wayahudi wanachokifanya, Walipoanza kumkataa Kristo mpaka leo, anisamehe atakuwa hajaelewa, lakini huo ndio ukweli kwamba njia za Kiyahudi zilimpinga Yesu zamani, zinampinga leo mpaka sasa. Je, tunawachukia? Hapana, tunawapenda. Ningekuwa na pesa ningeenda Uyahudi, ningeenda Yerusalemu, ningeenda Tel Aviv, ningeenda kwenye miji ya Nablus na wapi kwenda kuhubiri habari za Kristo, lakini sina huo uwezo, ngoja nihangaike na Tanzania. Tuhangaike na Tanzania. Lakini tunawaombea vile vile. Lakini njia za Kiyahudi, mienendo ya Kiyahudi, leo wana sikukuu yao moja inaitwa Hanuka. Nani alisha kuisikia? Hanuka. Sasa hivi ile siku kuu ile inafanyika kati ya mwezi wa 11 na 12, yani ni kama Pasaka inabadilika badilika. Wanajitahidi ndo ifunike Christmas. Hanuka. Na kwa sababu dunia inawaabudu Wayahudi, haimwabudu Kristo. Dunia inawaabudu Wayahudi, inawaabudu Yerusalemu, haimwabudu Kristo. Basi ni rahisi sana dunia kuambatana. Kufata huko. Kwa hiyo tuwe makini pia. Twende katika sehemu kadhaa, sehemu kadhaa twende na nitafupisha kwa kweli kwa ajili ya muda. Hoja nyingine, kwa mfano mtu aje kusikia neno Hanuka. Lazima hilo somo litakuwa refu kwa sababu mpaka uchukue muda kuanza kufafanua. Kimsingi ni sikukuu ya Wayahudi waliposhindana na jamii ya watu walikuwa wanajiita wa Makabayo waliokuwa wanapambana na dola za kina za zamani kwenye lile hekalu la actually ilikuwa ni hekalu la pili baada ya lile la Sulemani kuvunjwa. Kuna lile lililojengwa na wakati wa kina Zerubabeli, akina Nehemia, Ezra, asante. Hicho sasa lilitaka kutekwa. Sasa wakapambana watu walikuwa makabizi sasa ile wakashinda, waliposhinda ilikuwa ni tukio zuri, lakini baadaye wakaligeuza wakaingia Mafarisayo na nini. Ni historia ndefu kidogo. Lakini hata kama ingekuwa ni kubwa kiasi gani, Kristo yuko juu zaidi ya vyote. Biblia inasema atokaye juu ni mkuu kuliko wote. Ni mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Wakati Yesu Kristo anasema Yohana Mbatizaji ni kuliko wote, ni mkuu kuliko wote waliowahi kuzaliwa. Lakini anasema ni mdogo kuliko yeyote aliyetokea mbinguni. Kwa hiyo wanataka kuita Hanuka iwe ndio sikukuu ya kidini muhimu kwenye miezi ya 12 badala ya Christmas. Hawataweza hata hivyo. Tuendelee katika kitabu cha Zaburi mlango ule wa ni juhudi za dunia kufifisha habari za Kristo. Tusome katika Zaburi 2 mlango wa pili, Biblia inasema hivi. Zaburi 2:2 anasema hivi: wafalme wa dunia, ukisema wafalme wa dunia unaongelea mamlaka za dunia. Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Kuna mpango wa dunia unajipanga pamoja dhidi ya Bwana na dhidi ya Kristo. Masihi wa Bwana ni Kristo. Na wanasema tupasue vifungo vyao na kuzitupa mbali. Hii ni na kuzitupa mbali kamba zao. Hii ni sio kwa ajili tu ya Christmas peke yake. Ni jumla ya mambo yote ya kimungu. Yatupwe pembeni. Yatupwe pembeni. Sheria za Mungu zamani sheria za Mungu zilikuwa mpaka mashuleni. Watoto wakamatwa wamefanya uchafu, wameshika mimba wanafukuzwa. Sasa hivi wanakuambia wabaki shuleni. Wakalee, wakishamaliza kulea, wanyonyeshe miezi mitatu, wakimaliza wamsumbue bibi yake kama sijui mabibi ndio wanaanza kulea hao watoto. Watoto ni manake unaondoa sheria za Mungu katikati ya maisha ya kawaida ya kila siku. Ndio manake tukubaliane. Ndio manake. Anasema kwa hiyo unaona kwamba ni mipango ya walimwengu na mamlaka za walimwengu chini ya mamlaka za dunia anasema tumpinge Masihi na Bwana wake. Kwenye Mathayo 2 sitafungua pale, nitawaelezea tu. Sasa najua Biblia kidogo inatusumbua kuisoma, lakini niseme Mathayo 2:2-3 2:2-3. Herode alifanya bidii, hiyo ni mamlaka ya dunia hiyo, ni mamlaka za ulimwengu. Zikishikana mamlaka za kidini, alifanya bidii kumwangamiza Kristo. Ile ilikuwa ni lugha ya picha. Haina tofauti na hii ya mamlaka za dunia zinazotaka anasema zinajipanga dhidi ya Bwana na dhidi ya Masihi wake. Kama ilivyokuwa wakati wa Herode ndivyo ilivyo mpaka leo. Ni ukisoma katika kitabu cha Luka mlango wa 10 na ngoja pale nipafungua. Luka 19:12 anasema hivi. Luka 19 Luka 19 12 mpaka 14. Twende haraka. Ukiwa kanisani pia ikiwezekana wewe unafungua Biblia yako itakusaidia. Luka 19 itakufanya uweze kushiriki na kirahisi kuliko.